Mamia ya Wakenya kutoka maeneo ambayo ilikuwa ngome ya upinzani hii leo walijitokeza kuunga mkono mswada wa kumtimua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua katika kaunti za Kisumu, Mombasa, Migori, Homa Bay na hata Kakamega ambazo awali zilipinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Wakazi hii leo walimshutumu Gachagua wakisema masaibu yake ni ya kujitakia. Lakini kama anavyotuarifu Laura Otieno, licha ya juhudi za Rais Ruto kujumuisha maeneo hayo kwenye baraza lake la mawaziri, baadhi ya wakazi bado wanamtaka Ruto aondoke pamoja na Gachagua.
Taswira katika ukumbi huu eneo la Kanduyi, kaunti ya Kakamega. Mamia ya wakazi hapa wakiunga mkono hoja ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Semi sawia zikisheheni kwenye mikutano katika kaunti za Kisumu, Homa Bay na Mombasa, ambapo Gachagua alilaumiwa kwa kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Anaongea perepere. Sisi kama Wakenya tulimchagua kiongozi ya Wakenya wote, hatukumchagua kiongozi wa Mlima. Hata sisi hapa Homa Bay tuko na Mlima ya Asego, hatujaongea juu ya mlima yetu. Kwa hivyo tunamrudisha nyumbani.
Tumechukizwa sana na hii neno ukabila, mlima, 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 si vizuri, kwa sababu yeye makamu wa rais ni kiongozi wa kitaifa, lazima akipanda kwenye jukwaa azungumze maneno ya kitaifa.
Sasa kampuni Gachagua, pole kwa matamshi yako yasiyokufaa. Kilichomo, nenda nyumbani.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi bado walieleza ghadhabu yao kwa serikali, huku wakitaka hoja hiyo pia ijumlishe kung'atuliwa kwa Rais William Ruto.
Kenya hii tuko katika nchi ya kidemokrasia. Kura ile ambayo Ruto alipitia ndio Ruto ambaye kura ambayo Gachagua alipitia. Ikiwa president anataka Gachagua aende nyumbani, waende wote.
Akifanya campaign alikuwa anafanya campaign na Gachagua wakiwa pamoja. Saa hizi mbona Gachagua tolewe na yeye aachwe? Hiyo ni ofisi yao, wanafaa kuenda pamoja. Mimi hiyo pekee ndo nimekuja hapa kufanya.
Licha ya maoni hayo kinzani, baadhi ya waliopinga hoja hiyo walitimuliwa kwenye vikao hivyo. Hali hii ikiashiria kuongezeka kwa umahiri wa Rais William Ruto katika ngome za upinzani, haswa baada ya kushirikishwa kwa viongozi wa upinzani kwenye serikali yake. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.